Uliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja? Nikamwambia hii boma iko na mzee anaitwa Riggy G. Hapana lete kiherehere hapa, hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima. Hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Si ndio? Si ndio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana lete kiherehere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 utasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi, akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wana good based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 utasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi, akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wana good based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali.
Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana, na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza ati vifo ya ng'ombe. Si mulisikia? Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika. Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet, wametolewa wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho, jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Hivyo hii shida iko na kila mtu. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri, ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpiga wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo, we are going to curse him because you cannot tear gas elders of a respected community.